Yes, asante sana. Hili ni Jicho Kali msikilizaji, kupitia Sports on 20, na kwa wakati huu ninazungumza kutoka eneo la Magomeni jijini Dar es Salaam, ambapo hii leo imekuwa nafasi kwetu sisi kama wanamichezo kufanikiwa kuzungumza na mmoja ya wachezaji wa zamani kwa upande wa timu ya taifa Tanzania, si mwingine ni Juma Pondamali Mensah. Na kwa namna moja ama nyingine, kikubwa zaidi mara baada ya vilabu vya Simba na Yanga kutoka katika hatua robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, pengine ipi tathmini ya mchezaji huyu wa zamani ambaye kwa sasa pia ni mwalimu wa timu za mpira wa miguu Juma Pondamali Mensah, kwa namna moja ama nyingine anavizungumza kwa namna gani? Tumeshuhudia Simba wakiondoshwa na Al Ahly, lakini pia tumeshuhudia Young Africans wakiondoshwa na timu ya soka ya Mamelodi Sundowns kutoka pale nchini Afrika ya Kusini. Tutazungumza kwa upande wa klabu ya soka ya Simba na Yanga. Kwa upande wa Simba, yapi maboresho ambayo yanahitajika kufanyika kuelekea kwa msimu ujao, kufuatia kauli ambayo pia ilizungumzwa na kaimu balozi wa Tanzania nchini Misri, kwa maana Brigedia Jenerali mstaafu Ismaili Shadak Ismaili kwamba Simba wanahitaji kufanya maboresho kuelekea msimu ujao, lakini pia atakuja kuigusa kwa klabu ya soka Simba. Mwanadinga huyu wa zamani anazungumza kwa namna gani? Hili ni Jicho Kali ndani ya Sports on 20. Mimi naitwa Juma Ramadhan Jeyara. Juma Pondamali Mensah, tuanze kwa kuitazama klabu ya soka Simba tukianzia hapo.
Mimi kwa nilichogundua cha kwanza yule balozi naweza kumwambia kwamba kweli mtu wa mpira kwa sababu mimi Juma Pondamali, sisi wachezaji wa zamani, ukiutazama tu mpira mnei unaujua mpira kwamba ukoje na una athari gani. Hilo ni maboresho makubwa kabisa. Kwanza Simba ilikuwa inatakiwa pale mbele ma center forward waliowaleta wale, yani hawajaleta msaada wote ndani ya timu yao, kwa sababu wachezaji kama wale hawakuletwa katika ligi ya ndani, wale wameletwa katika ligi hizi za nje na ligi zenyewe kubwa kama zile. Angalia kuanzia hapa Dar es Salaam mpaka wanafika kule labda Misri, hawajapiga hata goli moja hata la offside. Utaona huyo Fred, huyo Jobe, unaona labda sasa kama anarukaruka tu, kwa sababu ndio tatizo la Tanzania wanakuwa wabishi. Ukiwaambia kitu cha ukweli wanaona kwamba huyu labda sasa anaongeza unazi. Mtu kama mimi siongee unazi, mimi sio mshabiki. Mimi pia nimeucheza kwa kina na baadaye nimekuja kuwa kocha mpaka timu ya taifa. Kwa hivyo nasema mpira kwa kina. Simba maboresho yalikuwa yanataka pale mbele watafute mastreka wa maana. Unaona? Na mtu mastreka wa maana, unaona dirisha kubwa linakuja mwezi wa 6. Sasa hili ndio wachukua hela zao wakubali kuvunja mikataba au kuwekeza. Hapo ndio watakuwa kweli wanataka kufanana na National au na timu nyingine. Na kingine kipande chao katika defense yao huko nyuma kunaanza kumegeka. Kwa sababu Simba tunaona kabisa hata kama akipata goli mbele basi huko nyuma goli lazima litaingia. Kwa hivyo kipande chao cha 4 na 5 kinakuwa sasa hivi ile combination yao inakuwa sio nzuri. Alafu na fullback zao za pembeni unaona sasa hivi zinaanza kupungukiwa power. Kama fans kwenda kufanya mashambulizi ya attack kule mbele, basi unakuta kwamba kurudi nyuma wanachelewa. Sasa unakuta kwamba kitu kama hicho kwa wafanye fullback 2 na 3, wanatafute tena mtu mmoja hata kama kwa center half au namba 4 wa hapa katikati. Unaona yeye wafanye maboresho hayo, yatawasaidia sana. Kwa sababu gani? Timu yao bado ina sasa hivi ina mistake ndogo ndogo na zile zinawazalishia hata katika ligi ya ndani. Tunaona kucheza kitimu kidogo dogo tu unapata goli mapema mapema unashangaa inakuwaje? Kwa hivyo wakifanya hivyo basi mimi naamini kabisa timu yao itakuwa nzuri na mwakani watafanya upinzani wa kweli. Mimi ndio naamini kwangu mimi.
Lakini kwa namna ambavyo ulivyoitazama klabu ya soka Simba katika michuano hii walivyocheza mpaka kufikia katika hatua hii, ukitazama mara kwa mara wanaishia katika hatua robo finali. Pengine mbali na hayo maboresho kwenye upande wa ndani ya pitch ambao umezungumza, kuna kitu kingine unadhani labda kinaitafuna Simba kwa namna moja ama nyingine?
Hakuna kwa utafuna kwa nje ya uwanja hamna. Unaona? Wanakuwa tu wanashindwa katika ule katika usajili wao, basi wanamtegemea si wanaye ajenti wao mmoja mzungu wanamtoa kwenye magazeti. Sasa yule akiwaletea, mimi nadhani wanamwamini sana, lakini mimi naona kwamba kama anawachoma. Nikisema anawachoma, basi kama anamtumia yule mtafute na mtu mwingine. Ya waangalilie vile vile, kwa sababu wachezaji wanatakiwa sasa hivi wapatikane Simba pale, sio wale eti wa kutegemea wale wa mkopo au walioachwa. Wavunja mkataba wa timu nyingine mlete pale kwako. Mimi naamini ndio kwa sasa wameamua wanataka kufanya kweli.
Lakini nje ya uwanja sio kweli.
Unamzungumza pia kwa namna gani mlinda mlango Ayubu Lakred kwa namna ambavyo unamuona anavyosimama ndani ya lango la Simba?
Lakred alivyokuja alikuwa mbovu mbovu, na kitu kilichomsababisha awe mbovu mimi mwenyewe nakijua. Kwa sababu gani? Alishawahi kuwa best goalkeeper katika ligi ya kwao, alafu baadaye akaumia. Alivyoumia ndo akaja huku. Kuja huku Simba alivyomchukua yule alikuwa anacheza kwa uoga, ndio maana anafunga hata mpira mingine ya mbali kipigwa goli nini. Lakini baadaye hapa akaanza kuonyesha performance kubwa sana. Unaona? Na performance alionyesha ile kubwa sana, akawa anakuja katika kiwango kizuri. Lakini utakuja kuona mechi kama hii ya National Rally ya kwanza hapa, yule center half wake mwenyewe ndio anataka kujifunga mwenyewe. Akaja adui yule ndio akaja akapiga shuti akapata goli. Na kule defense, wa defense anampiga mtu kichwa wanapewa penalty. So kwa nini goalkeeper hana madhara. Hapa tu communication kati ya number 4 na number 5 unaona bado haijakuwa vizuri sana.
Unadhani Ayubu ameleta changamoto kwa namna gani kwa magolikipa wetu wa Tanzania hususan Aishi Manula, Ali Salim na Hussein Abeli? Wewe unamuona wapi huyu Ayubu Lakred kwa namna ambavyo anaonekana kila siku anazidi kuimarika?
Huyu yuko juu. Huyu mwenzetu anaweza kushindana naye ni goalkeeper wa Yanga. Kwa sababu gani? Kipa wa Yanga wewe angalia mechi zote unaziona ziko tough, afu naye mwenyewe anaonekana yuko tough. Hata kama mechi zote na Azam mpaka beki wa Yanga mpira uko unatoka ukamgonga kwenye paja ukauduka adui ndo akafunga, ndo akafungwa. Kwa hivyo akakasirika sana. Kwa hivyo tunaona kwamba makipa kati ya yeye na kipa wa Yanga hawana tofauti. Hawana tofauti kabisa, isipokuwa sasa makipa hawa wanavyocheza wanategemea defense ndio iwalindie kwamba isitokee hizo mistake. Defense ndio wao wanazalisha defense, wanazalisha zile mistake nyingi. Sasa ikitokea mistake makipa hana cha kufanya kwa sababu nyinyi ndio muokoe kipa wenu, nyinyi ndio mnazalisha mistake. Kwa hivyo tatizo liko hapo tu, lakini kipa mzuri.
Ni Juma Pondamali Mensa, msikilizaji wa Sports on 20 ambaye tuko naye muda huu, tunazungumza naye kabisa live kutoka hapa eneo la Magomeni, na mara baada ya kuitazama klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa namna moja ama nyingine, umemsikia akizungumza mengi sana kwa upande wa maboresho, hususan dirisha kubwa ambalo Juma Pondamali Mensa ameligusia kwamba Simba wanapaswa wakavunje mikataba, wasiwachukue wachezaji ambao wameachwa katika vilabu au kwa mikopo. Lakini pia Pondamali, ni tupe swali lingine kwako, upande wa pili wa shilingi, kwa upande wa Young Africans Sports Club, mara ya kwanza kwao kutinga hatua robo finali na wanaondoshwa katika michuano hii kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Pengine kwa upande wa Yanga napo una maoni kwa namna gani mara baada ya kuitazama klabu ya soka Simba?
Yanga mwanzo wa kuingia mashindano haya walivyoambiwa kwamba klabu bingwa ya Afrika kwamba utapokuwa umetolewa hamna kwenda tena kwenye kombe la washindi. Yanga waliweka vikao zaidi ya vitatu, na hivyo vikao walikaa kati ya kamati ya klabu yao na uongozi wao na wachezaji wao kuhakikisha kwamba basi jitahidini kwamba tufike mbali. Kama inawezekana, hata ikiwezekana mfike nusu finali tutafurahi sana, kwa sababu tukutengeni dau kubwa sana. Wale walianza kuhamasisha wachezaji wao. Sababu baada ya kuhamasisha wachezaji wao mechi ilikuja kuharibia Yanga mpaka mipango yao yote kidogo ikafeli. Unaona, ilikuwa kuchezwa mechi ya Azam na mbele kuna mechi ya Mamelodi. Lakini sasa mshabiki wa kawaida hiyo hawezi kuiona. Mpaka sisi wataalamu unaona, tumecheza mpira na tumepita katika fani ya ukocha, tunajua kwamba Yanga kitu gani kimewakosti. Kutakuamini, angalia Yanga kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanategemewa ndio katika first 11 hawakucheza, wako nje, lakini Mamelodi hapa katoa draw na kule katoa draw mpaka mwisho basi wanapigana hiyo penalty matuta. Sasa wangekuwa kama wameenea kama ilivyo, bona Yanga ingekuwa iko kivingine. Na jambo la pili niwaambia ilikuwa ingekuwa kivingine kwa sababu moja. Hii wale wachezaji wao wale, unaona, mmoja kama fullback yule namba 2, yeye mwenyewe kwanza ile kupita kule mbele kila saa kwenda kushambulia, anaongeza nguvu katika forward line.
Unamzungumza Yao kwa Satola.
Sawa sawa. Sasa huyo alikuwa anaiongezea timu nguvu kubwa sana. Alafu muona ukimuondoa yule Pacome. Pacome alikuwa ana uwezo, muangalie hata mechi zingine, kati ya watu wawili watu watatu peke yake anaweza akawapunguza na akaingia. Msaada ule unakuwa mkubwa sana ndani ya Yanga. Sasa unakuta kwamba kwa watu wao kutokuwepo na Aucho kutokuwepo. Kwa hivyo Yanga hao watu watatu tu wamevunja nguvu yao kubwa. Na jambo kubwa kwamba lililokuwa limewakosti Yanga, Kwa nini mnacheza mechi ya ligi wakati kuna mechi ya mashindano ya Afrika? Si tunataka tufanikiwe. Mechi kama hizi nchi za wenzetu wengine wanapumzisha zile mechi. Kusudi nini? Watu mjijenge vizuri mkapambane.
Kwa hiyo hapo unachotaka kugusa tunaweza tukaliangalia pia eneo la upangaji wa ratiba katika bodi ya ligi kuhusiana na vilabu vyetu.
Ndio. Hii mimi naongea wazi kabisa, hata bodi ya ligi nadhani kama wakinisikia basi mimi naomba waifanyie kazi. Kwa sababu gani? Lazima kwanza wakubali ligi ya ndani, lakini kwanza utaifa mbele. Utaifa mbele maana yake nini? Tunahitaji sana ya makombe ya Afrika haya. Basi klabu moja katika hizi mbili ilete kombe hapa ndani. Kama zinaanza hizi klabu hizi mbili kwa kucheza mashindano afu zote zinaingia neno robo, ujue mpira wetu unaanza kukua. Tena sio kukua kwa kubahatisha, tunakuwa kweli kweli.
Umezungumza kwamba Yanga wanakwendaje kucheza tough game kama na Azam, alafu wana mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Wanaopanga ratiba ni bodi ya ligi. Nini neno lako hapa kwa bodi ya ligi?
Bodi ya ligi mimi nawaomba kama mchezaji wa zamani na kama nikiwa mtaalamu kwenye mpira, kama nishakuwa mpaka kocha wa timu ya taifa miaka 10, basi hata wao na bodi ya ligi itabidi wao lazima nisikize Pondamali anaongea kitu gani. Kwa yale mambo yaliyotokea nyuma yameisha, lakini tunakokwenda mbele, wakiona tu hizi timu kama zinakuwa sasa zina mashindano yanakaribia mashindano yenyewe, sengine mbele haizidi hata wiki mbili mbele, basi ile mechi zile waziahirishe. Kwa sababu gani? Kuna vikombe tunavihitaji vije hapa, vikombe vya Afrika. Lakini tunapokuwa tunaendelea kwamba wiki hii mpaka wiki ijayo wanaweza tu wakacheza afu baadaye wakacheza tena huko mbele. Unaona wakigongwa kama vile wachezaji wakigongwa, hauwezi kuwapata mpaka zile wiki mbili zote wapati wachezaji watakuja kupona baada ya mwezi mmoja. Hii inakuwa sala kwenye timu. Na sisi tunataka nchi iwe na story. Moja ya story makombe ya Afrika tunataka. Kwa hivyo bodi ya ligi mimi nawaomba kwamba wakikaa wabadilike, waone bwana mechi tutakumpa mtu basi labda tukiona kuna mwezi mmoja mbele. Hata mtu akiumia anaweza akarecover. Lakini kama ukiona kwamba kwa wiki nini wiki mbili hazitoshi. Havitoshi. Sasa kwa hiyo bwana inatukosti kama hii hapa hii. Wale walikuwa wanatoka tena wanapigwa mapema, kuna magoli kakosa yule Mzize. Mzize wale kina Pacome magoli kama yale hawezi kukosa mara mbili. Na tena kule kule nini huko South kapata chance nyingine kama ile. Katupa sasa huyu Mzize bado upcoming player, mtoto mdogo. Hatumlaumu sana kwa sababu huyu anajifunza. Sasa tunataka na wao wapate wachezaji wa maana. Hata Yanga wenyewe dirisha kubwa linakuja wanahitaji wafanye usajili kama wachezaji wanne. Watake wasitake.
Maeneo gani ambayo unadhani Yanga katika dirisha kubwa Pondamali Mensah unadhani yanahitajika kufanyika maboresho kwa upande wa Young Africans?
Wanaye center pale wamtumii kutoka Uganda. Wamruhusu yule aondoke, watafuta center mwingine kutoka nchi yote ile. Tena sio yule wa mkopo, wa kuvunja mkataba, wamlete pale wapate center alikuwa mwingine, kwa sababu hao ma center wa Tanzania wanaweza. Lakini sasa lazima upate ile experience center half. Unaona? Sivyo basi wampate namba 6 pale, baada wanaye huyo Aucho, basi wampate mwingine kutoka nje. Kwa sababu gani? Tunahitaji wasukume timu yao. Lakini pakubwa panapokuwa pana watiao magonjwa mpaka sasa hivi hawaelewani pale mbele, wapate mastreka wawili, sio mmoja, sio mmoja, wawili. Na kishapata mastreka wawili, alafu waongeze nguvu za winga. Winga zao hazina nguvu, waongeze winga mmoja kati ya kushoto au kulia, lakini mastreka wawili tena wale kuvunja mkataba sehemu, kama kweli wanataka vikombe vije, ma center forward wawili na winga mmoja. Namba 8 pasiguswe.
Simba wanahusishwa na mchezaji Fiston Kalala Mayele ambaye aliwahi kupita klabu ya soka ya Yanga, lakini pia Yanga pia na wao wanahusishwa na Prince Mpumelelo Dube ambaye ni mchezaji wa klabu ya soka ya Azam FC. Kama endapo vilabu hivi vitafanikiwa kunasa saini za washambuliaji hawa wawili, kwako unazungumza ni kwa namna gani? Labda ni watu sahihi katika vilabu hivi? Dube kwa Yanga, Mayele kwa Simba.
Kwanza mimi naona hii kama kitendawili. Mimi nikisema kama kitendawili kwa sababu unajua mimi sibahatishi nikaongea kama vile naongea washabiki. Mayele bado ana mkataba miaka 2 katika timu yake. Sasa Simba kama akitaka kumpata wakavunja ule mkataba. Kama akivunja mkataba basi atawasaidia. Kwa sababu Mayele ana uwezo mmoja kwa mmoja, anapita, ana mbio, anachenga, ana mashuti, anapiga kichwa. Wakimpata Simba watakuwa wamepata center forward wa maana. Lakini wasifanye hii kama propaganda ya kutangaza ndani ya vyombo vya habari. Kwa sababu washafanya Simba moja hii propaganda Ikaishia kwenye mikutano. Wamchukua Manzoki wakamleta paka hapa nchi nzima, Manzoki Manzoki, dakika ya mwisho wasikia oh, bwana yuko China, sio kavunjika mguu, sio kafanya. Sasa hadithi kama hizi hazitusaidii. Ngoja mtu afike, afu mwekeni yule mtu amana, afu atoe mahele kama wanaweza kuvunja ule mkataba utabakia kule mwaka mmoja. Basi wacha wamchukue. Kwa sababu gani? Akisaidia na Tanzania itapata sifa kwamba tumeingiza vikombe katika Tanzania.
Kwa upande wa Yanga kuhusishwa na Dube kama watafanikiwa kumpata.
Hata Dube kama akija basi baadaye anataka center forward mwingine aongezeke pale. Kwa sababu gani unajua mimi naongea hivyo? Naongea mimi naelewa ninachokisema. La mtu kama aamini atakuja kuniamini huko mbele tunapokwenda katika uzee wetu. Dube kama Dube, je, kama amecheza bahati mbaya katika ligi akiumia, hiyo mechi za kimataifa mtampata? Kwa lazima apate mastreka wawili, Yanga mastreka wawili. Nikisema hivyo Dube sio kimpata, watafute na mwingine awe pale mbele. Kwa sababu gani? Hata huyu bahati mbaya akiumia mwingine acheza, na ikiwezekana kuna mechi nyingine wanacheza wote. Si mnakitaka kitu fulani kitapatikana, lakini isiwe kama tushampata huyu basi ushatosha. Huyo binadamu kuna wakati wote anaweza tu akaumizwa akatoka, akitoka marudi tena kule nyuma, tumweke nante. Sasa unasajili nini? Sajili weka vifaa vinne vinangoja vinapokezana. Kama striker mbili na wingi mmoja hatari, kusudi pale mbele pawe pako moto na sentafu moja au namba 6 kwa tatizo la Yanga. Ndio kwingine kote hawana matatizo, vipande hivyo ndio na matatizo navyo. Asante.
Nikwambie msikilizaji wa Sports on 20, ilikuwa ni sehemu ya mazungumzo live kabisa na mchezaji wa zamani wa timu ya soka ya timu ya taifa ya Tanzania ambaye kwa hivi sasa pia ni mwalimu wa timu za mpira wa miguu. Huyo sehemu nyingine ni Juma Pondamali Mensah ambaye kwa namna moja ama nyingine tumezungumza naye kwa urefu kabisa na mambo mengi ameyazungumza kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, lakini pia kwa upande wa kikosi cha klabu ya soka ya Yanga. Kutoka hapa Dar es Salaam, mimi naitwa Juma Ramadhan Jeyara. Hii ilikuwa ni exclusive interview na Juma Pondamali Mensah kwa siku hii hapa ya leo live kabisa, ikiwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 4 mwaka 2024 sawa na Ramadhani ya 28. Mimi naitwa Juma Ramadhan Jeyara, asante sana kwa Vodacom ambao tuko nao katika lisa letu hili tukiendelea kuzungumza michezo. Hii ni Sports on 20 na hii ilikuwa ni jicho kali la kimichezo.